Tumefaidika sisi kama halmashauri ya mji wa Korogwe katika sekta tatu. Sekta ya kwanza ni elimu. Tulipokea shilingi milioni 360 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 18. Katika madarasa hayo 14 ya shule za sekondari na madarasa 4 kwa ajili ya shule shikizi za msingi. Na mpaka sasa hivi naomba niwahakikishie kwamba ujenzi wa madarasa hayo umekamilika pamoja na viti na kila kitu kimekamilika na yanatumika kwa sababu shule zimefunguliwa rasmi tarehe 17. Kwa hiyo madarasa yamekamilika na yanatumika. Lakini eneo la pili ni eneo la afya. Kwenye afya tumepokea shilingi milioni 300 kwa ajili ya wodi ya wagonjwa wa dharura EMD.
Mimi katika halmashauri yangu nilikuwa na shule ambazo zina umbali mrefu, ambazo watoto walikuwa wakitembea umbali mrefu takribani kilomita 4 mpaka 7, lakini kwa miradi hii ya Uviko tunashukuru kwamba wanafunzi wetu wamepunguziwa safari ndefu ya kuifuata shule, hususan katika majengo unayoyaona hapa. Yamepunguza umbali kwa watoto wetu, hasa wale watoto wadogo ambao ni watoto wa chekechea pamoja na darasa la kwanza na la pili, ambao walikuwa wakitembea umbali takribani kilomita 3 kutoka hili eneo ambalo mnaliona hapa.
Kutegemea na watoto wetu wengi waliokuwa wanasoma huko, wengi ni wadogo na wanatembea umbali mrefu sana, na njiani wanamopita sehemu kubwa ni msitu, na hususan asubuhi kidogo afadhali labda wanaenda na wale wakubwa, lakini muda wa mchana ni kwamba huwa wanarudi wao wadogo tu wenyewe kama wenyewe bila ulinzi wowote. Kwa hiyo ilifikia kipindi ni kunatokea hata matukio kwamba kuna watu sijui wanakimbiza watu, ni kwamba unakuta hata wazazi tayari wana wasiwasi na familia yao kwamba ikurudi salama. Lakini kwa ujio huu wa kutupatia shule hapa, tumeona ni ufumbuzi mkubwa sana, na upeo pia wa elimu ya watoto kwamba labda wanaweza wakasogea hapa walipo kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu mtoto anapotembea umbali mrefu hata ufahamu unakuwa ni mdogo, kwa sababu kwanza anaanza anafika akiwa amechoka, na hata mwalimu akimuelewa kumueleza kitu kumuelewa inakuwa ni vigumu.
Mama Yuko Kazini.